Yuko hapa lakini hakuimba, ataimba baada ya mhubiri kumaliza. Tulia, baadaye uta.
Haleluya. Ile mitambo sijasikia. Haleluya. Haleluya. Uko hapa kwa ajili ya mkutano. Yesu anataka sauti yako. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna mtu ni mchawi, amekaa kama ameganda. Nataka nikwambie uko hapa kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Hebu kama hauna ilizi kwenye mikono yako, punga mkono wako juu namna hii, halafu mpigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Hata uliyeko nyumbani, hata unayesikia sauti hii, Yesu anayekutafuta, Yesu anayekupenda yuko mahali hapa katika viwanja hivi. Yesu anayehubiriwa sio Yesu marehemu, sio Yesu aliyekufa, ni Yesu aliye hai, ni Yesu aliyeinuka, ni Yesu aliyefufuka, ni Yesu aliyeokoa, ni Yesu mwanaume, Yesu ambaye hakushikiliwa na kaburi, Yesu ambaye walimwekea jiwe kubwa, lakini mwanaume alinyanyuka, alinyanyuka akiwa na uhai, akimaanisha kwamba ameshinda kifo, ameshinda kaburi. Wewe hapo uliyeshindiwa, wewe hapo ndiye uliyekuwa unatafuta, wewe hapo ndiye uliyekuwa unatafuta, wala sio mwingine, wala sio mwingine. Wewe hapo mama unanisikia nyumbani, inawezekana umetungwa na siri, lakini sauti yangu inakufikia mahali hapo. Yesu anakutafuta, Yesu anakutafuta, Yesu anayekutafuta kila wakati. Alikwenda akakutafuta kwa gharama kubwa, alikutafuta kwa damu, alimwaga damu yake kwa ajili ya maisha yako, alimwaga damu yake kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Ungekuwa unajua, ungempigia Yesu makofi mengi, ungekuwa unajua. Yesu sio Yesu sio baba, Yesu sio mama, Yesu anatupenda kuliko mama yako, kuliko mume wako, kuliko mke wako. Yesu anakupenda kuliko chochote. Yesu anakupenda kuliko chochote. Nataka nikwambie, Yesu ni wa gharama. Yesu anakubali kulipa gharama kuliko unavyofikiria. Inawezekana mume wako anakupiga, inawezekana mume wako anakuchapa kwa sababu mlianza vizuri mkaambizana na kupenda, lakini Yesu yeye anakupenda siku zote za maisha yako. Ukiamka mzima, yeye anakupenda. Ukiwa mgonjwa, yeye anakupenda. Ukiwa huna hela, yeye anakupenda. Ukiwa huna kitu, yeye anakupenda. Wewe ni nani kama huyu? Yeye anatupenda. Alitoa gharama yake, alitoa gharama yake, ni kwa gharama ya mauti. Alivumilia mpaka mauti, alivumilia mpaka mauti ikamkuta mwanaume anayemtafuta mtu Ambasa, anamtafuta mtu Ambasa. Wale hapo. Haleluya! Aliyekuwa anatafuta sasa yuko hapa katika viwanja hivi. Ninatamani wewe, ninatamani wewe, maana Yesu amejituma kutoka kule akatuambia, nendeni katika mji wa Mombasa, yuko mtu mmoja tu ambaye amekusudia atakaye yakabidhi maisha yake kwa ajili yake, kwa ajili yake, wala sio kundi kubwa. Yuko mtu mmoja ambaye leo yuko mahali hapa katika viwanja hivi. Tamani wewe, tamani wewe. Yesu ametutuma, hatujaja mahali hapa kwa bahati mbaya wala hatukukusudia, ila Yesu huyu mwanaume anawatafuta waliopotea. Anasema yeye anaacha kondoo 99 anakwenda kutafuta kondoo mmoja. Yuko mahali hapa kondoo mmoja ambaye anatafutwa na Baba, ambaye anatafutwa na Yesu. Tamani wewe, tamani wewe mama, tamani wewe baba, tamani, maana wanaume ametutuma kwa ajili yako. Haleluya, haleluya.
Na asubuhi nyingine, kwa sababu alitutafuta kwa gharama kubwa kubwa, kwa gharama kubwa kubwa, kwa gharama kubwa. Ili kama najua, hebu mpigie Yesu makofi mengi, mpigie Yesu kama unarudishia hilo, mpigie Yesu makofi.
Amen. Amen.
Yesu, nikwambie siri moja, nikwambie siri moja, sema ndio. Nikwambie siri moja, nikwambie siri moja. Yesu hatishi na wachawi, Yesu hatishi na waganga, Yesu hatishi na chochote. Yeye akiamua anaamua, akisema ndio hakuna wa kupinga, akisema upone hakuna wa kupinga, akisema uinuliwe hakuna wa kupinga. Oh, Yesu, huyu ndiye Yesu ninayemtangaza katika viwanja vya Mbasa. Huyu ndiye Yesu ninayemtangaza katika viwanja hivi jioni ya leo. Yesu ambaye akiamua biashara yako inuliwe, Yesu akiamua biashara yako ibarikiwe, ndiye yeye ninayemtangaza katika viwanja hivi, ndiye yeye ninayemtangaza katika viwanja hivi. Akisema anabariki na anakubariki kweli kweli. Yeye akisema anakuponya, anakuponya kweli kweli. Yeye akisema anakuinua, anakuinua kweli kweli. Raha kwenda ni Yesu. Wacha kwenda kwa Kalimanzira, wacha kwenda kwa wachawi, wacha kwenda kwa waganga. Yuko mwanaume, yeye alikufa, yeye aliteswa, yeye ndiye aliyesema ya kwamba alibebeshwa mzigo msalaba, alibebeshwa kwa ajili ya makosa yako. Kwa sababu hiyo yeye amekuokoa, wala sio kwamba umelipa gharama. Hebu mwangalie jirani yako, halafu mkazie jicho, unamlipa nini Yesu?
Haya baba.
Huna sababu ya kujidai, huna kitu chochote cha kusema umetenda, ila ni gharama ya bure ambayo Yesu aliitoa kwa ajili ya maisha yako. Hivi kama unaelewa, hebu punga mkono wako namna hii hapa, punga mkono wako namna hii hapa. Hivi kama unanielewa, punga mkono, punga mkono. Hapa duniani tunazo falme mbili, ufalme wa Shetani na ufalme wa Mungu. Mungu aliye hai ndiye tunaye mahali hapa, ndiye tumeketi naye mahali hapa. Yeye ametutuma sisi, tumetoka mbali, wala tukuwatu na kufahamu, lakini ametutuma ili tukueleze habari zake, wala sio kwamba unabembeleza. Hii ni mashauri, hii ni mashauri ya kwamba Yesu anakutafuta wewe. Ukichagua kuwa kwake, yeye anakumiliki. Usipochagua, maanake shetani atakukanyaga kanyaga, atakutesa, utaonekana una chochote, utaonekana ni wa kuchoka, utaonekana wewe sio wa thamani, utaonekana wewe sio wa gharama. Ninataka nikwambie, acha kudanganyika eti kwa sababu ni mzuri, acha kudanganyika eti kwa sababu ni mrembo, acha kuchanganyika. Hebu njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yeye ndiye anayekutaka, yeye ndiye anayekutafuta. Hebu njoo, hebu njoo mahali hapa tunamtangaza Yesu, mahali hapa tunamtangaza Yesu, mahali hapa tunamtangaza Yesu aliye hai. Punga mkono wako, nikusalimu kwa jina la Yesu tena, nikusalimu kwa jina la Yesu tena, nikusalimu kwa jina la Yesu tena. Nataka nikuletee neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Matendo ile sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 30. Kuna mtu mmoja anaitwa Kornelio. Yeye alikuwa ni akida, yeye ndiye mkuu wa vikosi vya Italia Kitalia. Vilikuwa ni vikosi vikubwa, vilikuwa ni vikosi vya majeshi. Yeye ndiye aliyekuwa mkuu. Huyu Kornelio alikuwa anamcha Mungu. Huyu Kornelio alikuwa anatoa sadaka. Huyu Kornelio alikuwa anatenda mema. Huyu Kornelio alikuwa ni mtu ambaye anapendeza wanadamu. Yeye alikuwa anawapendeza, yaani ukizungumza habari zake wanadamu wote wanajua ya kwamba yeye ni mtenda mema, yeye ni mtenda mema. Na ndivyo ilivyo kweli kwamba duniani ukitenda mema, ukiwasaidia watu, ukitoa sadaka, ndiyo matendo mema. Ni kweli kabisa, ukitenda hivyo unakuwa ni mtu wa Mungu. Ya kweli yawezekana, ya kweli yao yote. Lakini Mungu akamwambia Kornelio, hebu nisikilize, hebu soma ehe.
Wa uhakika, wala sio wa kuchapia. Yeye alikuwa ni mashahidi wa uhakika. Hebu sema mashahidi wa uhakika.
Mashahidi wa uhakika.
Alikuwa ni mashahidi wa uhakika, wala sio mashahidi wa kutengeneza. Unawezekana ukawa na kesi ukatafuta mashahidi wa kwenda kusingizia kwamba una kesi yako nataka ushinde, lakini nataka nikwambie Petro alikuwa ni mashahidi wa uhakika. Yeye alikuwa ni mashahidi wa uhakika. Yeye alikuwa ni mashahidi wa uhakika. Alishuhudia kifo cha Bwana Yesu, alishuhudia wakati Yesu anateswa, wakati Yesu anapigwa, wakati Yesu analia, alikuwa analia, sio kilio cha kawaida. Unakuta mama, hebu sema ehe, sema ehe, ehe. Wamama mnajua wakati wa uchungu mnapokuwa mnasukuma ile ngoma ikikwama, mnakuwa mnalia, mnawatukana wanaume wote ni mbwa. Kwa sababu gani? Uchungu unakolea, uchungu unakolea. Ni kwa sababu ya uchungu. Unamtukana baba yako, unamtukana kaka yako, unamtukana mjomba wako. Nataka nikwambie, uchungu aliyoitesa, uchungu aliyoiona Yesu ni uchungu zaidi ya uchungu ambao unaosikia wakati unajifungua, unaosikia wakati unaungua. Yesu aliumia, Yesu aliumia zaidi ya uchungu wako, zaidi ya uchungu wako. Nataka nikwambie, maumivu ya Yesu yalikuwa zaidi, yalikuwa zaidi. Yesu alilia, Eloi, Eloi, lama sabakitani.
Amen. Hallelujah.
Alilia.
Amen.
Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Mungu wangu. Yaani akasikia yale maumivu ni mazito, akasikia yale maumivu ni ya kutisha, akasikia. Angalia, mama akiwa anajifungua analia, anatoa sauti. Kwa sababu gani? Maumivu yameelemea. Wanasema wanaume wote ni mbwa, kwa sababu mtoto amekwama kutoka, mtoto anakwama kutoka, njia imekuwa ni ndogo. Nataka nikwambie, Yesu alisikia maumivu hayo na hayo maumivu yote. Paulo, Petro alikuwa ni mashahidi wa uhakika. Hasa huyu Kornelio akaambiwa, watume wajiri wako, watume watoto wako, watume watumishi wako katika vikosi. Ilikuwa ni mtu ambaye anajulikana Bwana, alikuwa ni mtu ambaye kama leo tunamtafuta mkuu wa majeshi ya Tanzania, tunamtafuta mkuu wa majeshi ya Tanzania. Yeye ndiye anayemiliki majeshi yote ya Tanzania. Huyu ndiye aliyekuwa Kornelio, alikuwa anamcha Bwana, alikuwa anamcha Bwana, anampa Mungu ibada, anasali, anasali sana. Nataka nikwambie, inawezekana Kornelio leo unatenda matendo mema, unatenda matendo mema. Sikiliza nikwambie, Kornelio akaambiwa na yule malaika kwamba nenda watume sasa huko Yafa, huko Yafa, Yafa ya leo ni watumishi wa Bwana kutoka Dar es Salaam. Tumetuona Bwana ya kwamba kuna mji mpya, ule mji wa Mbasa, ule mji wa Mbasa kuna Kornelio wa leo, kuna Kornelio ambaye ni wewe, ambaye ni wewe. Yesu ametutuma kwa ajili yako. Sikiliza tena, sema ehe. Kornelio akaambiwa awatume wale vijana wake, wakaenda wakamkuta Petro na yeye kabla hajawapokea. Petro na yeye kabla hajawapokea alishaambiwa na Bwana, akaambiwa kwamba nenda orofani ukaombe. Wakati anaomba, hebu sema ehe, wakati anaomba, wakati anaomba, oh, akasikia njaa, maana alikuwa amefunga, akasikia njaa. Kweli watumishi wa Bwana, hatujaja hapa kwa hasara, tulikuwa tumefunga masaa 24, tulikuwa tumefunga siku 7, tulikuwa tuna njaa ya haki kabisa, kwamba tunatamani kula kwa ajili ya watu wa Mbasa. Hatukutamani kula, tulitaka tumtafute Bwana ili tuwaletee uhalisia uliokuwa kwa ajili yenu. Oh, nataka nikwambie, Petro alikuwa anaomba, wakati akiwa anaomba gorofani, wakati akiwa anaomba gorofani, akasikia njaa. Hebu sikia, hebu sema njaa.
Njaa.
Wakati huo njaa ikawa kali, nini nikwambie, akasikia njaa mpaka akazimia. Wakati mwingine wewe unazimia kwa Tulikuwa tumethibitishwa ya kwamba nenda huko Mbasa, unakuta binti moja